Mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo umekamilika rasmi, na sasa tunayo Dira ya Taifa ya Maendeleo itakayojulikana kama Dira 2050. Hii hapa, na itajulikana hivi kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Kwa hiyo hatutakuwa na tafsiri ya dira. Kwa this time hakuna kitakacho Vision 2050, hiyo tafsiri, lakini rasmi kabisa ambao Baraza la Mawaziri imeidhinisha dira hii itaitwa Dira 2050. Kiingereza chake Dira 2050. Kwa hiyo tumeliingiza, itakuwa hivyo na ndio itakuwa tunatembea nayo katika miaka 25 ijayo. Kwa hiyo ni tangazo la kwanza ambalo ningependa mwataarifu wa Tanzania kwamba mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo umekamilika rasmi, na sasa tunayo Dira ya Taifa ya Maendeleo inayoitwa Dira 2050. Tangazo la pili ambalo, taarifa ya pili ambayo ningetaka muwajulishe wananchi wetu ni kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atazindua rasmi Dira ya Taifa ya Maendeleo, yani Dira 2050 siku ya Alhamisi tarehe 17 Julai 2025 katika mkutano wa tatu wa kitaifa wa dira utakaofanyika kama nilivyotaja tarehe hiyo, na utafanyika, hafla hii itafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Ni tukio muhimu kubwa la kitaifa. Ni kwa mara ya pili nchi yetu inaandika Dira ya Taifa ya Maendeleo ambayo ni non-partisan. Ina lenyewe hili niliweke vizuri kwa sababu kuna watu wanadhani hatusemi kwamba tumeanza dira rasmi mwaka 2000. Tulikuwa na dira huko nyuma. Tulikuwa na Azimio la Arusha. Ilikuwa ni dira kamili ya kitaifa 1967 mpaka late 1990s. Tulikuwa na program ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 15, 1987 mpaka mwaka 2002. Lakini this is the second vision ambayo ni non-partisan. Yaani dira ambayo haina mwelekeo wa kiitikadi ya kichama. Zote ambazo zimepita huko nyuma zilikuwa kwa kweli zina mwelekeo wa kiitikadi ya chama. Azimio la Arusha ilikuwa ya tano baada ya Chama cha Mapinduzi, na ile ilikuwa ni program ya chama wakati wa chama kimoja. Lakini dira ya kwanza ambayo ni non-partisan ilikuwa ni hii ya mwaka 2000 mpaka 2025, na hii hapa ni ya pili mwaka 2025 mpaka mwaka 2050. Na Rais Samia anakuwa ni rais wa pili kuandika dira. Rais wa kwanza alikuwa Rais Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kupata fursa hiyo na kupata heshima hiyo ya kuandika dira ambayo itaongoza nchi yetu kwa miaka 25 ijayo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na ndugu zangu wahariri, hiyo ndio taarifa ambayo ningependa kuitoa na kuwajulisha wananchi wetu, lakini muhimu kuwaalikeni nyote nyie kuhudhuria hafla hii muhimu sana ya kitaifa. Na ndio maana hapo naona sasa wengine walikuwa nadhani nakuja kueleza maudhui ya dira hapa, sasa sio sehemu yake. Maudhui ya dira tutaeleza Dodoma siku ya kisha zindua na mheshimiwa. Otherwise nikieleza hapa sasa mheshimiwa anakwenda kuzindua nini? Kitu gani kipo kwenye dira tarehe 17 Julai mwaka 2025 pale Jakaya Kikwete Convention Center Dodoma.